Mpenzi na mdau wa Kimimbi Herbal Clinic, tumepata swali kutoka kwa mdau mmoja, anahoji vipi wale wanaume wanaozaliwa bila ya korodani, je, wana uwezo wa kutia ujauzito? Yani wana uwezo wa kumpa mwanamke mimba? Ah, hili ni swali la mdau kati ya watu ambao wameuliza maswali mengi. Ni kweli, kwanza wako wanaume wamezaliwa wakiwa korodani hawana. Tusiseme hawana kwa sababu zipo, lakini zinakuwa bado hazijateremka chini. Kwa kawaida mimba ya mtoto wa kiume inapokuwa iko katika tumbo la mama yake, wakati maumbile yake yanatengenezwa, wataalamu wanatueleza korodani zinakuwa ndani ya mwili wa huyu kijana ambaye yuko tumboni kwa mama yake, na zinateremka pindi anapozaliwa, ndio zinateremka zile korodani. Sasa wako wanaume wamezaliwa ili hali korodani hazijateremka katika mifuko yake. Hiki ambacho kinaonekana katika shepu ya nje ni mfuko unaobeba korodani. Sasa wako wanaume ambao wamezaliwa ikiwa hii mifuko ipo tu bila ndani kuwepo na zile korodani. Wanaume hawa wanakuwa hawana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito kwa asilimia zaidi ya 80 ama asilimia 90 wanakuwa hawana uwezo huo, na badala yake wanakuwa tu wana uwezo wa kuliendea tendo la ndoa na wanaweza kumridhisha mwanamke kwa sababu uume unaweza kusimama na kufanya shughuli zote, lakini spam zinazotoka katika miili yao zinakuwa hazina uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito kwa sababu spam zile zinatoka aliyakuwa zikiwa mbegu zake hazina wale chromosome, ama wanakuwa wamepoteza maisha kutokana na joto la mwili wanalokutana nazo, kwa sababu mifuko iliyowekwa chini ya uume kwa ajili ya kubeba korodani ni kwa sababu ya kuziepusha korodani kukutana na joto la mwili. Kwa kawaida sentigredi ya joto la mwili ni sentigredi 30, lakini hizi utengenezaji wa sperm hautakiwi kuzidi sentigredi 20. Ikizidi zaidi ya hapo inakuwa ni moto na unaunguza wale chromosome na hatimaye unakuwa una uwezo wa kutoa ujauzito. Kwa hiyo wako kweli wanaume wamezaliwa hii mifuko ikiwa haipo, lakini wanakuwa hawana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Kama una swali lolote unaweza kutuuliza, tuandikie hapo chini swali lako na sisi tutakujibu. Karibu.